Sasa tunaungana pia na nahodha wa kikosi Charles Masai aweze kuzungumzia kwa upande wake kwa hichi ambacho kimeweza kutokea katika dimba la Sokoine kwanza, lakini pia kwenye namna ambavyo ameweza kutoa ubingwa wa michuano hii ya NBC Champions League. Charles Masai ni mchezaji mzoefu. Kwanza watu wanataka kufahamu, wakati tuko katika matangazo tunaongea kwamba Charles kitaaluma ni mwalimu, lakini pia ana shahada. Kwa hiyo wataka kujua una shahada ya nini, na je, ni mwalimu hapo unafundisha ama ukuamua kufundisha unaendelea kucheza mpira miguu?
Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichotokea. Kwa taaluma mimi ni mwalimu. Mwalimu wa sekondari, shahada moja. Ya, ndo taaluma yangu, lakini niliamua kuachana na hayo mambo nikaja huko ambako kitu kutoka moyoni nakipenda.
Wewe umeanza kukaa katika kikosi cha KenGold ama kutumikia KenGold kwa muda gani mpaka sasa?
KenGold niseme labda kabla ya kuwa KenGold kwa Jipco. Kwa hiyo nitoka Jipco nikashift kuja KenGold. Kwa hiyo misimu yote minne mimi nipo KenGold na nikiwa kama captain.
Msimu uliopita hamkuweza kupata nafasi hata kucheza playoff na mlikuwa mnatumia dimba la kule Nelson Mandela Sumbawanga. Kipi ambacho kama wachezaji na uongozi mkaamua kuleta timu hapa Sokoine?
Kilichotushawishi sana maana mara ya kwanza tulianza hapa kwa kutokea na changamoto mbili tatu, kutokana na mazingira timu zilikuwepo nyingi, tukabidi tushift kwenda Sumbawanga, lakini sasa hizi timu zikawa ni chache, tukabidi turudi tena katika dimba hili ambayo ni makao makuu ya timu. Kwa hiyo tumeleta katika makao makuu ya timu.
NBC Championship League 2023-2024.